Shy One TV, Blind of Blind.
What's up Tanzania, go by the name Mswaki Mwana Hussein kutoka Shy One TV. Bana, tunajua kabisa ni shamra shamra za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Shinyanga, na hapa niko na Mheshimiwa Patrobas Katambi. Heshima yako mkuu.
Salama kwema?
Kwema kabisa, habari za kazi?
Salama tu.
Bana, tuna faraja kwa sababu Mwenge wa Uhuru unakuja katika mkoa wa Shinyanga, lakini vijana wengi hawatambui thamani ya ujio wa mbio za Mwenge. Ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuwashauri vijana ambao hawatambui thamani ya ujio wa mbio za Mwenge katika sehemu husika?
Sio kwamba nadhani vijana wengi wanatambua, isipokuwa wachache tu ambao wana uzembe au ufupi wa maarifa ndio ambao labda pengine hawajaelewa vizuri zaidi dhana ya Mwenge. Mwenge wa Uhuru uko tangu mwaka 61 tunapata uhuru wa nchi hii, na ulienda kuwekwa mlima Kilimanjaro. Lengo baada ya kuwashwa ulikuwa ni ishara kwanza ya kuondoa ubaguzi palipo na ubaguzi, chuki palipo na chuki, lakini kuleta faraja pasipo na faraja. Lakini kwa sasa tunautumia kama ishara ya umoja wetu na uhuru wetu, na uhuru wote ni wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Unatumika pia kama ishara ya kuunganisha Watanzania, muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakumbuka Mwenge wa Uhuru mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ndipo hapo na muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulipotokea wa Tanzania bara na Zanzibar, ndipo mwenge ulipoanza kuruka. Kwa hiyo na kuzunguka katika nchi yetu. Lakini umekuwa wakati wote una kauli mbiu mbalimbali. Kauli mbiu za mwenge zinabadilika, na sasa unaona kwa mfano kuna kauli mbiu ambazo zinahamasisha kuhusu matumizi ya tehama yatumike vizuri, na vijana wengi utakuta huko kwenye hilo kundi la matumizi ya tehama kwenye social media. Uitumie ili iweze kuletea kipato, uitumie kama nyenzo rahisi ya kukurahisishia kuweza kuwasiliana, lakini pia kufanya biashara au kufanya kazi au kupata elimu juu ya mambo mbalimbali. Lakini badala yake baadhi ya wachache wasiozingatia na wasiokuwa na pengine na maadili ya kiutaifa ndio wanatumia vibaya, labda kutusi, kuangalia ngono uzembe, lakini pia kutumia mambo mabaya. Masuala ya madawa ya kulevya yanawaathiri sana vijana katika taifa. Vijana wanaathirika na madawa ya kulevya, matokeo yake unapoteza nguvu kazi kuanzia ngazi ya familia, lakini yeye pia anakuwa useless, anakuwa ambaye anakuwa sio wa kutegemewa, anakuwa tegemezi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba anaweza akajiingiza kwenye uhalifu au anaweza akajiingiza sasa kwenye ngono uzembe na akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi ambavyo kwa kweli kama taifa tunapiga hatua chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kwa maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kila wakati. Huu ujumbe wa mwenge ni wa kwake rais mwenyewe. Kwa hiyo popote unavyoona mwenge unakwenda sio jambo la mchezo, unaangalia vitu vingi, unaenda kufanya monitoring, lakini pia evaluation ya fedha zilizotoka za serikali, miradi ya serikali, lakini pia usimamizi, ubora wa viongozi walioko kule, usimamizi wa miradi, thamani ya fedha na vitu vingine. Mwenge wa Uhuru umepitia miradi zaidi ya mitano. Katika miradi mitano hiyo umeweza kuona majiwe ya msingi yamewekwa, lakini mengine imeonwa na mengine imetembelewa kuweza kujaribu kuangalia maendeleo yake. Sasa na bahati nzuri tumefanya vizuri, hata ile miradi ilikuwa inahitaji fedha tumepewa fedha, tumezitumia vizuri mpaka chenchi ikabaki, tukaweka miradi mingine ya nyongeza kwa kufuata utaratibu wa kifedha. Kwa hiyo unaweza ukaona manufaa yake ni makubwa. Lakini pili, hapa unaona tunajumuika kama jamii kuweza kuelezana ujumbe hizi, lakini pia kucelebrate mafanikio ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa bajeti yake hii aliyoipitisha hivi karibuni ambayo inagusa maisha ya Watanzania katika sekta zote, nyanja za uchumi, kisiasa, kiutamaduni, kwenye miundombinu tumeona, kwenye afya nyongeza, lakini elimu na maeneo ya kilimo pamoja na biashara, na hasa katika kufungua wigo mpana sasa wa biashara, wafanyabiashara waje na wawekezaji. Kwa hiyo nadhani mambo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza hapa, lakini ndio hii vibe la mwenge unaloliona. Mwenge kama wote, kuna kesha hapa na tutaondoka hapa, tutaenda Kahama, tutawasaidia pia kukesha.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, kama ambavyo umemsikia Mheshimiwa Patrobas Katambi, kiongozi kijana ambaye anaongea na vijana wa Kitanzania. Sasa wewe kijana, ni yapi ambayo huyaelewi kama ambavyo mheshimiwa ameyasema? Endelea kufuatilia Shy One TV, na huu ni mkesha Mwenge unaendelea hapa Shinyanga.
Shy One TV, Blind of Blind.